Niwape pole sana. Serikali iko na nyie, na ndio maana mliona walikuja hapa, walikuwa wanalala hapa ili kuhakikisha kwamba wanafanikisha upatikanaji wa miili ya wenzetu. Na katika mazingira ya kawaida nadhani hamkujisikia ukiwa kwamba hamna watu ambao wamekuja kuhangaika na maisha yao. Ni jambo kubwa sana, na nirudie tena kuwashukuru sana viongozi wote wa serikali waliokuja kutupa msaada hapa. Sasa tuchukue tahadhari, aidha vyombo vyetu lazima viimarishwe na kila wakati viangaliwe. Vikikaa sana kwenye maji kwa miti tulionayo vinaoza. Kwa hiyo ni rahisi vikapitisha nini? Maji. Na uchawi wa mtumbwi ni maji kuingia ndani. Sasa mizigo lazima iwe ya kubalance, lakini vile vile muhakikishe mnaopanda mle msiwe watu wengi kupindukia. Kama wapiga kasia ni wawili, basi abiria wa kawaida wasizidi wawili. Mito hii, Mheshimiwa Diwani, tuanze sisi wenyewe kuilinda, tuanze kutunza mazingira ya eneo hili, tupitishe maji kwa kiasi yale tunayoyahitaji. Sehemu nyingine yote tupande miti, tupande yale mabua yale, na sheria ndogo ndogo na sheria ndogo ndogo mtazitunga wenyewe. Kama ni swala la kupeleka ng'ombe kwenye manyweo ya maji, tutaweka barabara inayokwenda, wakinywa pale wanageuka, ili wasiharibu kingo za mito. Hata wale wanaolima bustani kwa maji, kwa mfano aliyoko Kavuu, ukipata hata kama mashine kadogo utarusha maji yataenda mbali na utalima bila kuharibu chanzo cha maji. Lazima tulinde kingo za mito.
Tangu wananchi, mimi nimefuata njia tu hapa kwa ajili ya kuja kuwapa pole, kwa sababu timu zetu zilikuwepo nyingi, lakini bahati mbaya mimi nilikuwa nje ya ofisi kikazi, na niliporejea tu nikasema na mimi nishiriki. Kwa hiyo kwanza natoa shukrani za dhati kwa wale wote kwa kazi kubwa ambayo wameifanya katika eneo hili, wananchi ambao pia wamejitolea kuingia na kuwatafuta wenzetu, na watumishi wote kwa kazi ambayo zimefanyika hapa. Wananchi tunawashukuru sana kwa sapoti yenu katika kushughulikia jambo hili.